Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kuchangia kwa haraka kidogo kwenye wizara hii ya viwanda. Kama ambavyo wenzangu wamesema, mkoa wa Morogoro ulibarikiwa kuwa na viwanda vingi sana ambavyo vingi vilibinafsishwa na tukiwa tunategemea wawekezaji waweze kuviboresha zaidi, lakini kwa masikitiko makubwa viwanda vingi vya mkoa wa Morogoro vimekufa. Hapa ninavyoongea na wewe, viwanda vya Moproco, Komoa, Canvas, Morogoro Leather Shoes na viwanda vingine kadha wa kadha viko ICU na sasa hivi zimekuwa kama magodown na vingine vinafugiwa mpaka mbuzi, vitu ambavyo kiukweli sidhani kama ni lengo la serikali hii ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nikuombe waziri, kabla mjaenda kwenye viwanda vipya, tuangalie wapi tulijikwaa na viwanda vyetu vilifanywaje, ili tuweze kuvirudisha na kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza kuirudisha Morogoro kwenye ramani, kwa sababu sasa hivi serikali pia ilitangaza kwamba muda sio mrefu Morogoro inakwenda kuwa ghala la taifa la chakula. Kwa hiyo tunahitaji viwanda vingi, tunahitaji kufufua malighafi nyingi, kwa sababu Morogoro imebarikiwa sana kilimo na ina ardhi nzuri na kila sifa ambayo inastahili kuwepo. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja kwa moja nijikite katika jimbo langu la Mikumi. Mikumi tumejikita na tuna kiwanda kikubwa sana cha sukari cha Kilombero. Kiwanda hiki kila mmoja anajua kwamba ni moja kati ya viwanda vikubwa sana Tanzania ambavyo vinatoa ajira kubwa na ni tegemeo kubwa sana kwa sukari hapa nchini Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 1999 kwenda 2000, wakati kiwanda hiki cha Kilombero Sugar Company kikimilikiwa na serikali, kilipunguza wafanyakazi takriban 3,000, na ilipoingia Illovo kwenda kama mwekezaji, hawa wafanyakazi mpaka leo hawajalipwa fidia zao. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kilio hiki cha wafanyakazi ni kikubwa sana na kimeleta taharuki kubwa. Wazee wetu walitumikia kiwanda hiki kwa nguvu zao zote, kwa uwezo wao wote, kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini wengine wamekufa bila kulipwa mafao yao na wengine bado wanataabika kupata mafao yao. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, juzi tulikuwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nilimuuliza swali hili. Kiwanda hiki ni muhimu sana kwa wakazi wa Mikumi, lakini jimbo la Kilombero, jimbo la Mlimba na wilaya nzima ya Kilosa, wafanyakazi wengi sana wameajiriwa kwenye kiwanda hiki. Ni kiwanda kikubwa, tunakipenda na tunakionyesha ushirikiano. Lakini tunaomba sana waziri, Rais alisema kwamba wakati mnabinafsisha hiki kiwanda kwenda Illovo, serikali ilifanya makosa na wawekezaji walifanya makosa. Hakusema kwamba wale wafanyakazi wana makosa yoyote. Tunaomba serikali walipe fidia hawa watu walioachishwa kazi, zaidi ya watu 3,000 ambao kiukweli kabisa inaonyesha kwamba hii ni haki yao ya msingi. Na niombe kuambia kwamba hata kiwanda cha makaratasi cha Mgololo na wenyewe walikuwa na kesi kama hii, lakini wenzetu wamelipwa hivi karibuni. Niwaombe serikali mtupie jicho. Na Mheshimiwa Waziri, wewe ni rafiki yangu, kila nikikutana nawe unaniambia nakupiga na kiwanda kimoja. Hapa na viwanda kama vitatu mfukoni. Siku utakapokuja kule Ruaha, watu wanakusubiri wapate majibu kwamba ni lini serikali inakwenda kuwalipa fidia hawa wazee wetu ambao wametumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye kiwanda cha sukari cha Kilombero. Lakini pamoja na hilo, ili tuweze kutunza viwanda vyetu, tunahitaji kuwa na mahusiano mazuri sana. Tunasema kiwanda cha Illovo wanafanya vizuri, wametoa ajira kubwa sana kwa Watanzania pale, lakini mahusiano yamekuwa mabaya sana kati ya wakulima wa nje pamoja na kiwanda cha Illovo. Bado tunakuwa na matatizo ya mizani, bado wafanyakazi wakulima wanalipwa sucrose kwa kiwango kidogo. Lakini pia tunasema kwamba ili tuweze kuwa na uwiano ni lazima tuwe na mzani huru, kwa sababu mpimaji ni huyo huyo, anayepanga bei huyo huyo, wakulima wetu wanaumia sana. Lakini sasa hivi kumekuwa na taharuki kubwa sana na changamoto kubwa. Wale wafanyakazi wa kiwanda cha pale cha Illovo wamekuwa na mgogoro mkubwa sana na mfuko wa jamii wa NSSF, kwa sababu wale wafanyakazi wanafanya kazi kimikataba na kila msimu wanaweza kuajiriwa kwa miezi 8 mpaka 10, na ile baada ya miezi 10 inaahirishwa kwamba wanakuwa na mapumziko ya miezi 2, na wanaporudi kwenye msimu mpya kiwanda kinaweza kikawaajiri tena au kisiwaajiri. Kwa hiyo inasababisha wale wafanyakazi ambao wamefanya kazi na warudishwe tena kwenye kiwanda hawawezi kupewa pensheni zao. Wengi wanategemea haya maisha.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.